Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Ni tukio ambalo haliwezi kusahaulika kutokana na Watanzania walivyolipokea kwa furaha. Ni siku ya tarehe 9 Disemba, ni siku ya kusherekea uhuru, lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alivyoenda mbele zaidi kusamehe wafungwa wengi sana, hasa wale ambao walikuwa wamehukumiwa kunyongwa. Miongoni mwao ni wale wafungwa watano ambao walikuwa ni marafiki na wote walihusishwa kwenye kesi moja ya mauaji, hivyo wakahukumiwa na kukamatwa, ambapo ilikuwa ni mwaka 1974 na mwaka 1978 ikatolewa hukumu ya kuhukumiwa kunyongwa kwao. Mmoja wa wafungwa hao ni Mr. Raphael, mzee huyu Raphael ambaye alikamatwa mwaka huo 74 na mwaka 78 akaweza kuhukumiwa kunyongwa. Tuko naye hapa, atatueleza ilikuwaje maisha yake, alizaliwa wapi na nini kilitokea mpaka wakaenda kumkamata, kuhukumiwa kwake na mpaka leo yuko huru kwa msamaha wa Rais wa Tanzania. Habari baba.
Nashukuru. Mimi ukweli kuzaliwa nimezaliwa Malangali, njia panda Malangali, Nyanyembe, kijiji kinaitwa Nyanyembe. Nilipozaliwa nimezaliwa mwaka 40 mwezi wa 4 tarehe 27 Jumamosi asubuhi. Ninaelewa sana maana babangu alikuwa ni Mkristo. Kwa kweli katika tukio hili sihusiki nalo wala sikuona wala sikutenda. Mimi nimeishi maisha yangu pale Njombe ni ya tabu, na nimefanya kazi nyingi na matajiri wengi nimefanya. Na nilikuwa kwa kweli Mungu alinipa riziki baada ya kukaa muda mrefu. Sasa ukweli kwamba serikali yangu, polisi haswa, polisi walivyoona mimi natajirika walifikiri mimi ni mwizi. Afadhali wangeniuliza hii mali umeipata pataje, tueleze mali hii ikoje, kusudi niweze kuwaeleza jinsi maisha yangu nilivyoipata ile mali. Mimi nilikuwa naishi kwa mkopo, nakopa kwa huyu nalipa kwa huyu, nakopa kwa huyu nalipa kwa huyu, nakopa kwa huyu nalipa kwa huyu. Sasa mtu anayeniona anafikiri mimi kweli mbona huyu mtu anatajirika ni mwizi. Kumbe sio mwizi, naishi kwa mikopo tu. Sasa watu wenye wivu, najua wakiona natajirika hawamtaki. Sio mtu anapofanya kazi sijui awe maskini awe namna gani. Sasa unapotajirika wanasema huyu ni mwizi. Sasa polisi na kujengea majungu. Majungu hayo, na ukweli hata wakienda kutazama polisi huko, polisi mmoja alikuja kuniambia, bwana, tumekaa nyumbani kwako tunakulinda mwezi mzima kama natoka usiku. Maana nilikuwa na kigari changu pale kibovu bovu. Wakasema labda huyu mtu anatoka usiku, lakini hamna kitu. Yaani kwa kweli wamenizuru maisha yangu hivi hivi. Ilikuwa tarehe 25 yalipotokea mauaji hayo. Lakini kabla ya mauaji hayo marehemu mwenyewe, maana nataka kutoa tafsiri ya kupinga ushahidi wa yule marehemu mwenyewe, alisema kwa ndugu zake tarehe 24 kwamba jamani, kesho tarehe 25 siwezi kuja jamatini. Na kwenda wapi? Na kwenda na mngoja mtoto wangu amenipigia simu kutoka Dar es Salaam. Amesema atafika tarehe 25. Na tarehe 25 hiyo ndio aliuawa kuamkia tarehe 26. Sasa mimi najiuliza, polisi ingekuwa kweli inajua mtu huyu ameuawa na mtu, kwa nini hiyo simu wasiifuatilie? Wangesikia kwa Mliuka ndio amempigia simu, wangeniacha kweli? Wangesikia Mliuka ndio amewapigia simu yule marehemu, halafu marehemu anakufa kweli, wangeniacha? Si ndio ingekuwa kielelezo? Halafu vilikuja vitu ushahidi kama nguo na nini. Hizo nguo waliopatikana na hizo huko polini, hakuna hata mmoja aliyosema Mliuka alihusika na hizo nguo. Mimi naweza kumsema hata Chengula kwamba hata Aloisi, yani hao watu wawili hawakuhusika. Polisi baada ya kufuatilia hizo nguo, Wasijue zimekwenda wapi, wananikamata mimi na wengine wanatuonea bure tu. Ukweli Alois naye alikamatwa kwa ajili ya hilo hilo. Alois aliambiwa atutaje sisi kwamba, maana alikuwa kolokoloni kama nyumba kama hiyo hapo, alikuwa kolokoloni Alois Mwalongo. Aliambiwa hivi, bwana, uwe shahidi wa watu hawa kwamba uliwaona. Yule akasema, jamani, mimi nitasema uongo kivipi? Niseme niliwaona. Akasema, kama husemi basi nawe tunakuchanganya kwenye kesi hiyo.
Basi baba, pole baba, pole.
Basi wakasema na wewe tunakuchanganya katika kesi hiyo. Basi ni hapo hapo ndio wakasema basi na wewe unafunguliwa jalada hilo la mauaji. Ukweli naye ndio hivyo asili ya kukamatwa yule. Halafu ushahidi wa mwanamke huyo unapingwa na watu wengi. Sasa sielewi maana yake. Mwanamke anasema hivi, tarehe 25 marehemu alikwenda kwake akawakuta watu kama watano au sita. Sasa kama aliwakuta wale watu sita, pana ushahidi unaothibitisha kwamba wale watu aliwakuta, au wale watu aliyosema mwanamke kwamba walikutwa watu sita pale, wakaambiwa wampelekage kwa marehemu. Waliulizwa wakasema kweli si alitueleza yule marehemu tumpeleke huko. Na hapo hapo tena mwanamke anasema ingawa yote hayana ushahidi, anasema waliondoka hapo kwenda kwenye baa ya Chengula, ambayo anasema alinikuta mimi na Chengula tunakunywa pombe pale, yani bia. Anasema ndio tukaondoka kwenda kufanya mauaji. Kweli kesi ya mauaji kama tulivyokaa hivi, anakuja mtu aseme jamani twende tukaue. Kweli unaweza mtu mzima na akili yako uende kufanya mauaji kweli? Kwa kweli mama, nawaambieni ndugu waheshimiwa, kusema ukweli mimi nimeonewa, maana nashindwa kusema kwa mwingine, labda mwingine atajieleza mwenyewe, lakini ukweli mimi nimeonewa sana. Halafu mwanamke huyo ushahidi unaompinga ambao mahakamani haukuja, ambao ndio ungetoa maelekezo mazuri. Mwanamke huyo anasema eti tulipokwenda kuua yule mtu, eti tulibomoa mlango wa nyuma tukawa tunatolea vitu kule nyuma. Lakini ushahidi uko wa aliyekuwa mpishi, alisema hivi katika maelezo ya polisi, mimi nilipofika asubuhi nilikuta nyumba ile salama kabisa, hakuna mali ilipobomolewa, ila nilikuta mazingira yake kama yule anayemfanya kazi yule mkubwa wake hayupo pale. Wakawa wanazunguka kusema labda ametoka, labda ametoka. Baadaye ndio wakaona moshi unavuka ndani. Sasa walipoona ule moshi, watu waliokuwa pale, alikuwa mmoja alikuwa mwanajeshi wa Songea. Anasema alipiga simu polisi kwamba jamani, mje muone huku, mje haraka muone nyumba inaungua huku. Basi wale polisi ikawa kizingaziga, wakaona wanachelewa, ndio wakaenda kubomoa mlango ule wa nyuma ambao polisi ndio imesingizia eti walioiba usiku ndio waliobomoa. Sasa huyu mwanajeshi ndio anasema tulibomoa sisi mlango baada ya kuona polisi wanashindwa kuja. Lakini hayo yanatujia sisi. Mimi nashangaa kwa kweli.
Huyo mtu ambaye mliambiwa kwamba mmeua, yeye alikuwa ni nani? Rafiki kwenu? Mlikuwa mna mahusiano gani wote pamoja na wenzako watano? Au yeye alikuwa ni mfanyabiashara au kulikuwa kuna uadui wowote?
Hapana, yeye hakuwa rafiki yetu wala alikuwa hana uhusiano na wengine, maana yeye alikuwa ni Muhindi. Sasa kwa vile alikuwa ni mfanyabiashara, alipouawa kukaa siku ngapi, kama 4 5, polisi wakapata na ripoti kwamba kuna nguo kijijini huko zinauzwa. Sasa wao wakafikiri ndio za marehemu, lakini ukweli polisi kwa makusudi Waliacha ushahidi unaosema ukweli. Hao waliokamatwa wenzangu wa Mtalikidonga, sijui wengine wako Peko si Mtalikidonga na wengine, yuko mdogo wao aliandikisha katika ushahidi wa polisi kwamba hizo nguo kweli walikwenda kuuza, na ushahidi kule walikuja kuwatambua, lakini sio nguo za marehemu. Waliteremsha belo moja ndio walikwenda kuuza lile. Sasa likawa lile belo wanauza kule, polisi kwa ujanja wao wakasema la marehemu. Sasa na lingekuwa la marehemu, mtoto wa marehemu angekuja kuzitambua zile nguo, sababu mtoto wa marehemu ndio alikuwa anazileta. Yule marehemu alikuwa ni mzee sana, hajiwezi.
Na wakati huo mnapatwa maswaiba hayo, ulikuwa na umri wa miaka mingapi na ulikuwa na familia pengine ama ulikuwa na watoto?
Ni kweli mimi nilikuwa na familia ya kuanzia watu kama miaka 7, 6, 5, 9.
Au ni watoto ambao walikuwa ni wangapi?
Walikuwa 10, lakini kwa sasa wengine wamefariki, wamebaki 6, naona 6. Na
Kwa mke mmoja ama ulikuwa na wake tofauti?
nilikuwa na wake watatu.
Ulikuwa na wake watatu. Wakati huo ulikuwa na umri gani?
Nilikuwa na umri wa miaka 34,
34. Sasa hivi una umri gani?
78.
Umekaa jela kwa miaka mingapi?
Jela nimekaa zaidi kuliko nilivyokaa nje. Maana jela nimekaa miaka 43.
Miaka 43.
Wa 43. Sasa nje kuishi, niliishi hiyo miaka 34. Sasa maisha yangu yote nimeishia jela hapa, kukaa jela. Na kwa kweli namshukuru sana Magufuli kwa kunitoa. Kwa kweli hili nisiseme uongo. Kwa Magufuli mimi namuona kama ni rais wangu kweli. Huyu ndio ametuelewa kwamba kumbe duniani huku kuna maonezi, kama alivyojieleza kwamba kweli sisi wenyewe tunaomba kwa Mungu anatusamehe. Kwa nini sisi tusiwasamehe watu?
Na wakati unakamatwa uliwaacha wake zako na watoto wako kwenye mazingira gani?
Kwa kweli kiuchumi niliwaacha na nyumba mbovu.
Kiuchumi
Sio zilikuwa mbovu kwa wakati huo, zilikuwa nyumba, lakini kwa leo vimekuwa ni vibanda vibovu. Kama mbili hivi niliwaacha nazo. Na watoto wangu niliwaacha, wengine walikuwa nakaa Malangali, wengine wako hapo Njombe. Uchumi kwa kweli sikuwaacha kitu chochote. Nilikuwa na kaduka kadogo tu, lakini kabla sijahukumiwa hata kunyongwa, kaduka kamefilishika. Kalikuwa kaduka ka shilingi zaidi labda 200,000. Unajua zamani ka 200,000 kalikuwa kakubwa zamani, na hisi ilikuwa kama 200,000 tu. Lakini kabla sijahukumiwa kamefilisika. Kwa hiyo naamini kabisa watoto wangu sikuwaachia kitu chochote.
Na ulihukumiwa kwenda gereza gani?
Iringa.
Iringa. Kwa hiyo umehukumiwa huko kwa Iringa, ulikaa kwenye gereza la Iringa.
Nimekaa la Iringa nikaenda Dodoma. Dodoma ndio katika rufaa ulipokuja wakasema wanahukumu eti kufata nini? Wanasema ushahidi wa mazingira. Yaani mazingira ni kama watu wanavyosema kwa huyu mbona anatajirika kweli, huyu ni mwizi, huyu mbona anajenga nyumba, huyu kweli ni mwizi. Ndio ushahidi wa mazingira, sio wa kuona, ni wa kukisia watu wanavyosema. Ukweli mamangu sikuua wala sikuona wala hakuna kitu chochote kilichonisema katika ushahidi walioleta polisi, ni vya uongo tu.
Kuna kipindi nilikufa nikawa mifupa inayotembea, ikiwa kwa siku za usoni walisema tunazika kesho, ila kwa huruma uliniponya na kaburi. Kwa huruma asitosahau wema wako we Baba. Hey, shukurani zangu, hey, na shukurani zangu, hey, shukurani zangu, asante Baba.
Na mtazamaji wa Global TV, baada ya kumsikiliza Mzee Raphael alivyofunguka, na amesema kuna watoto wake wengine hawapo tena duniani, lakini kuna ambao aliwaacha wakiwa wadogo sana na ambao wako hai mpaka sasa hivi. Hapo unavyoona kushoto kwangu huyu ni Bwana David ambaye yeye aliachwa na babake huyu Mzee Raphael akiwa na umri wa miaka 4 tu. Na huku kulia kwangu ni Bwana Cosmas, yeye aliachwa na baba yake Mzee Raphael akiwa na umri wa miaka 6 tu. Habari?
Salama tu.
Mpole na hongera.
Asante sana. Mimi nashukuru sana kwa kweli kwa kumuona baba yangu kwa kweli. Mungu kwa kweli ashukuriwe. Na vile vile si Mungu peke yake, hata Mheshimiwa Rais mwenyewe naomba tu amrehemu, ampe uwezo wa kuweza kuongoza nchi vizuri kama anavyoongoza na aweze abarikiwe kwa kweli. Kwa jumla yetu sisi kwa kweli tulishakata tamaa kabisa kama baba yetu anaweza karudi, maana maisha tuliyokuwa tumeishi, tuliishi maisha ya tabu sana na ya dhiki mno. Lakini all in all, Mungu anajua. Lingine mimi nasema kweli tuliachwa sisi mimi na miaka 6 kama mtoto mkubwa wa kiume katika familia yetu ya kina Mliuka, na tuliachwa tukiwa hatujui chochote. Maana yake ni mtu ambaye maana yake umeweka kwenye kitu fulani huelewi chochote, hata maana yake hujui, hujaingia hata shule kabisa na ufanye nini. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi nimeweza mimi kama mimi mpaka sasa hivi nimesha kuwa ni askari JW, nimeshakaa ni muda mrefu, niko hapa, niko Kizuka 601 KJ, ni fundi ndege Bita, na niko nashirikiana, nafanya kazi vizuri sana, ni mwaminifu kabisa katika taifa langu. Kwa hiyo kwa ufupi ndio hayo.
Na unaweza ukakumbuka labda tukio gani ambalo lilikupata wewe wakati huo bado ni mdogo, labda tuseme umeshafikia kwenye umri wa kujitambua mpaka ukatamani ningekuwepo na baba yangu?
Kwa ujumla mimi nilianza kujitambua sana nilivyokuwa nimeanza darasa la pili, niko la kwanza la pili. Pale ndio nikawa namuuliza sana mama kwamba mbona baba simuoni, mbona baba yuko vipi? Sasa kila maswali ninapomuuliza mama alikuwa hanielewi. Anasema wewe wenyewe fanyeni kazi. Na kwa ujumla wetu, kwa sababu mama alikuwa ni katika hali ya kiumaskini sana, kweli tulikuwa zaidi, anasema mwanangu twende shambani tukalime. Kwa hiyo tunaenda pale shambani tunalima, tunalima, tunajitahidi. Na ndio maana huo ujasiri huo umenifanya mpaka sasa maisha nimekwenda na maisha namna hiyo kutika kule kujitegemea. Yale maisha kule amenijenga vizuri sana mamangu. Kwamba alikuwa anasema mwanangu hebu twende tukafanye kazi. Mara anasema maana ananizungusha zungusha. Lakini baadaye ndio ninavyozidi kwenda mbele zaidi ndio nikagundua baba yuko jela. Na ni kweli nilikuwa baada ya kuwa tayari naanza kujitegemea kufanya kazi, nilikuwa naenda mara moja moja kwenda kumtembelea baba. Lakini nilikuwa nahuzunishwa sana. Nikifika pale namuona baba, maana kunaitwa kuna babako ambaye pengine hamjaonana pengine miaka 2, lakini unafika pale unakaa naye dakika 10, anakuambia muda umeshaisha, anaenda tena ndani. Kwa kweli kinasikitisha.
Na sasa hivi una umri wa miaka mingapi?
Kwa sasa hivi na miaka 49.
Kwa hiyo kutoka umeachwa miaka 6 mpaka sasa hivi 49. Na una familia pengine?
Mimi na familia ya watoto watatu ambao wapo hapa hapa, na mama mke wangu ndio yuko hapa.
Sawa sawa. Mtazamaji, huyu ni Cosmas, yeye ndo mtoto wa kiume wa kwanza ama niseme mkubwa kwa Mzee Raphael ambaye aliachwa na umri wa miaka 6 mpaka sasa baba ametoka ana umri wa miaka 49. Na tunarudi huku kushoto kwangu, huyu ni David ambaye yeye ni mchungaji. Cosmas yeye ni mwanajeshi. Huyu David yeye ni mchungaji. Kwa hiyo tuko na mtumishi wa Mungu hapa. Habari?
Nzuri dada.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, siwe sana.
Amen.
Amina.
Unawaambiaje Watanzania na una nini cha kusema baada ya baba kutoka?
Kwanza namshukuru sana Mungu aliyetulinda na kutupa uzima mpaka leo, lakini pili nimshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania JPM kama tulivyozoea kumuita, kwa kutambua kwamba kuna Watanzania wengine wanaweza wakawa wako matatizoni lakini hawana sababu ya kukaa huko. Hata kama ipo sababu, lakini ifike mahali kwamba lile kosa kama lilikuwepo Basi amejutia vya kutosha. Hilo namshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa hiyo baba ategemee kuwaona wajukuu na una familia bila shaka.
Ni kweli nina mke mmoja, tuna watoto wawili.
Hongera sana. Na ni kitu gani ambacho huwezi ukakisahau, moja ya changamoto hata moja tu ambayo ilikupata wakati mmekaa tu mkilelewa na upande mmoja na mama bila baba, ambayo huwezi ukaisahau kwenye maisha yako?
Nitaje mbili kwa kifupi. Kwanza ni wakati tunapokuwa shule ya msingi, ilifika mahali chakula kilikuwa hamna kabisa. Miaka ya hata shule ya msingi nilikuwa sijaingia. Nakumbuka miaka ya 80 mwanzoni kulikuwa na njaa kali sana. Tuliweza kwenda kwa watu wenye mashine za kusaga, tukokota ule ungo na mwake pale chini na pumba ya mahindi, tukala kwa muda mrefu. Hicho ninapokumbuka kwamba baba yetu alikuwa ni mtu aliyekuwa tajiri kwa wakati wake, na sisi tumefikia kula pumba kama pumba ya mahindi, sio mahindi, pumba ya mahindi tunatwanga tena ili tupate unga na kula. Hicho kitu kwa kweli kilifika mahali kilinisononesha sana, lakini tunamshukuru Mungu alitupitisha katika hapo. Jambo la pili ambalo huwa naona pengine baba angelikuwepo, elimu yangu kwa sasa na masters mbili, lakini angelikuwepo ningepata masters pengine nzuri au elimu ya zaidi, au ningechagua kozi nzuri zaidi, lakini nimeenda kwa danadana. Baada, namshukuru Mungu, baada ya kuwa mchungaji ndipo nikaweza kujiendeleza na kufikia masomo hayo. Lakini baba angelikuwepo, naamini ningesoma kuanzia darasa ya kwanza hadi form 6 chuoni, na ningepata masters ambazo ningeweza kufanya kazi ambayo inatambulika kimataifa, lakini pia hata kifamilia ingeweza kunisaidia kutunza familia yangu vizuri. Lakini sasa hivi naweza kasa na masters mbili, mtu akiniuliza napata nini? Napata kwa vile Mungu ananipa baraka kuishi katika dunia hii.
Ni kweli hiyo njaa nami nilisikia nikiwa gerezani, ni kwamba watu wanajaribu kwenda kuokota pumba kwa wenye mashine ya kusaga waje watwange wale. Kweli hilo si tatizo kubwa, na napojua kwamba angekuwepo baba.
Kama familia mmeandaa nini, Cosmas na David?
Tumeandaa kwenda kijijini alikozaliwa na ambako wapo ndugu zake wengi tarehe 1 mwezi wa kwanza. Kwanza tumeona twende kanisani tumshukuru Mungu kwa kumlinda na kumtoa gerezani. Lakini baada ya shukrani hiyo tumealika ndugu wote upande kwa wake zake alikokuwa ameoa, kwa Luiva, Kinyunyu na Mhelela, na upande wa ndugu upande wake kina Mliuka wote tule chakula cha kumpokea na kumtambulisha baba yetu kwa ndugu zake hao niliowataja, ambapo tutakutana watoto wote na wajukuu zake wote.
Mtazamaji wa Global TV, mpaka kufikia hapo kwa siku ya leo hatuna la ziada. Hii ni familia ya Mzee Raphael ambaye alikamatwa mwaka 1974 na mwaka 1978 akahukumiwa kunyongwa kwa kuhusishwa na kesi ya mauaji, lakini Mungu amempigania na ye mwenyewe amekiri kwamba hana hatia wala kufanya kitendo hicho. Hivyo tumekaa na familia yake kama ambavyo unaona mtazamaji, kwa yote ambayo tumeyazungumza. Kuendelea kupata vipindi vizuri kama hivi mtazamaji, exclusive interview stories ama star breaking news, habari za kina, makala, afya, kila kitu kizuri kinapatikana Global TV. Na story nzuri ama hadithi nzuri zinazotungwa na mtunzi mahiri Eric Shigongo. Usiache kudownload application yetu ya Global Publishers ambayo inapatikana kwenye mfumo wa simu zote za iOS na simu za Android, pamoja na vipindi vyote vya Global TV utavipata ndani ya application hii ya Global Publishers. Una download tu mtazamaji, pamoja na kusubscribe Global TV, channel nzuri, TV ambayo imekuwa gumzo Afrika nzima. Mimi ni Catherine Kahabi nikiwa na director Sande Bushiri pamoja na dereva wetu ambaye pilot wetu wa leo anaitwa Kefa. Thank you.
Global Online TV, kiteknolojia, kisasa, kidigitali. Habari utapata, interview za kijanja, vijimambo, vistori, vibweka vya mastaa. Usisahau breaking news, hapa ndo nyumbani kwao.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya.
huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Mimi ni Dr. Shika. Wakati nasubiri mabilioni yangu kutoka Urusi, nataka kushinda milioni 100 kupitia Sokabet. Beti kwa shilingi 200 tu, hakika itapendeza. Hakika itapendeza.